Ya kama kawa kama dawa miti here kupitia Focus Digital. I hope una enjoy ile kinoma noma. So kinachotakiwa tutufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Focus Digital, Focus Digito. Utakuwa umetisha ile kinoma noma. Fanya kusubscribe channel yetu kama bado hujasubscribe. Yes, ndio hivyo. Sasa wana tunaga dogo, basi fresh. Sasa leo nimekusogeza kuhusiana na uzi mzima wa Gabo Zigamba. Unaposikia Gabo Zigamba bwana, ni jina kubwa katika tasnia ya filamu. Yes, Gabo amejizolea umaarufu kupitia filamu mbalimbali kama vile Bado Natafuta, Safari ya Gwalu, Poison na nyingine nyingi. Siko hivyo basi fresh, wana tunaga dogo, twende sasa tujue Gabo ni nani, hasoli zake zilikuwaje, alianzia wapi mpaka hapo alipofikia. Twende sawa. Jina kamili la msanii huyu ni Salim Ahmed Issa, lakini jina la kutafutia riziki anajulikana kama Gabo Zigamba. Alizaliwa mkoani Iringa, mtaa wa Mshindo, na kukulia katika mitaa ya Kitanzini, akilelewa na mama yake Lafia Isa Kiyeyeu. Babu yake ni Mtoga Paafwe Kiyeyeu, familia ya Martin Kiyeyeu, mtu maarufu sana Iringa, ambaye kila unapotaja jina lake wengi hukumbuka kuhusu maajabu ya kaburi lake. Gabo ameishi Tanga na Iringa, lakini sehemu kubwa aliyoishi sana ni Iringa kwa mama yake. Gabo alianza kuigiza rasmi mwaka 2006 kwa kushiriki vikundi mbalimbali, huku akiwa na shauku kubwa ya kuwa nyota na kufikia lengo lake. Lakini alikutana na changamoto nyingi, lakini hazikumkatisha tamaa. Sinema ya kwanza Gabo kucheza ilikuwa ni Oropong iliyotengenezwa na Liama Production chini ya Alfani Abdalla. Baada ya hapo milango ilifunguka, akacheza filamu nyingine nyingi iliyoitwa 007 Boys. Baada ya hiyo filamu alishiriki katika filamu ya The Plan na kujiunga na kampuni ya Marehemu Juma Kilowoko Sajuki iliyoitwa Wajei Filamu. Alifanikiwa kushiriki katika sinema zao kama vile Mchangana Keni, The Killer na 007 Day. Baada ya hapo alishiriki filamu nyingine zilizoandaliwa na watayarishaji wengine kama vile Safari, Fikra Zangu na filamu yake ya Kona ambayo aliitayarisha Gabo mwenyewe. Unajua, ili uweze kuonyesha ubora wako na umahiri katika fani yoyote ile ni pale unapokumbukwa na taasisi au chombo chochote kwa kutambua mchango wako katika kile unachokifanya. Gabo ana tuzo mbili, moja ni mwigizaji bora wa kiume kupitia tuzo za Action and Cut Views Choice Awards 2015. Pia aliweza kujishindia tuzo nyingine kutoka nchini Kenya kwa kupitia sinema aliyoshiriki ya Queen Masai akiwa kama mwigizaji bora tena wa kiume. Mbali na uigizaji, Gabo ni mtangazaji na mtayarishaji wa vipindi vya television kama vile kipindi cha Bondeni kilichokuwa kikiruka TBC1. Bwana, leo nimekusogezea uzi mfupi kuhusiana na Gabo Zigamba, msanii wa filamu kutoka Tanzania. Sasa sema na mimi kupitia komenti yako hapo chini kwamba uzi ujao nikusogezee msanii gani ambao ulitamani kwamba uijue historia yake. So kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe Focus Digital, Focus Digito, utakuwa umetisha kinoma noma. Si kwa hivyo basi fresh, wana tunaga dogo najua. Mimi naitwa Raj D. Tutakutana tena wakati mwingine. Bye bye.
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.